Mnapooana, mnapendana, mnaelewana, mchepuko unaanzia wapi? Pa kujiuliza. Msiangalie ule mchepuko, angalia we ambaye hujachepuka una mchango umesababisha huko. Nimemkuta na bukta sebleni, pengine amesikia jasho akaona kwa rafiki yake shemeji yake. Uthibitisho wa watu amechepuka ni mgumu sana, kwa sababu ni mambo ya siri.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Unajua wakati mwingine kuchepuka kuna sababu, haiwezekani hivi hivi. Lazima ujiulize, mimi nina mchango? Watu wengi tunashindwa kujiuliza, nina mchango kwenye mchepuko huu? Mtu hawezi kuchepuka hivi hivi. Wanawake na wanaume ni waaminifu sana wakioana, kuna sababu. Sasa msishughulikie matawi, shughulikieni shina na mizizi. Nini tatizo? Ndio kitu cha kwanza huyo. Ziko watu wanawake waaminifu sana, wanachepuka. Sasa kuna matatizo wakati mwingine ndio wanachepuka hivi hivi, hawezi kuchepuka. Watu wanaogopa kuuawa, watu wanaogopa kufa. Na mtu kuchepuka mpaka uthibitishe mambo ya kufumania, mpaka uthibitishe. Mtu hana nguo kabisa ndio umefumania. Sio mkuta sebleni amevaa bukta, pengine ameshikia jasho, amevua hata sebleni kwako, utasema nimefumania pale, amepata jasho. Ule sio uthibitisho.
Nataka utupe sababu. Unahisi ni kwa nini ndoa za vijana zina changamoto nyingi? Ndoa za vijana zinavunjika mapema. Unahisi ni kwa nini?
Sina takwimu, lakini tetesi zipo na mimi kama mtumishi naona, lakini takwimu sahihi sina, ila naona hiyo. Lakini sababu kubwa zipo nyingi, sababu ni nyingi, lakini sababu kubwa watu wanapendana bila kufahamiana. Ile miemuko zamani mpaka mtu umfahamu ndio unamuoa, na wazazi wanakuambia huyu tunamfahamu, ukoo wao, familia yao, baba yake, mama yake. Siku hizi watu wanakutana vioni, vijana wametoka nje wanakutana vioni, wanakutana shuleni. Zamani watoto wanaishi na wazazi, leo hamna hiyo. Wazazi mtoto akimaliza darasa 7 hayuko nyumbani, form 1 mpaka chuo kikuu hayuko nyumbani. Kwa hiyo wanapendana kabla kufahamiana, ndio tatizo kubwa huyo. Sasa anapoanza kumfahamu anaona nishakosea huyo. Zamani binti au kijana haoi yeye mwenyewe, familia inaoa. Kwamba familia inakuonyesha pale pana familia ile inapaswa kuolewa, ile ina afya ya akili, ile inakula bangi, yule kijana anakula bangi, yule binti yule haeleweki. Wazazi pia walielekeza. Sasa hivi wazazi wameacha hiyo, vijana wanaoana wenyewe, makanisa hayatoi mafundisho, nyumba za ibada hakuna mafundisho. Sasa vijana wanasukumwa na mihemuko, wanasukumwa na kuona kwenye mapicha, wanaoana, hawajafahamiana. Tatizo kubwa kufahamiana. Lakini pia mabange, bange ziko nyingi sana sasa hivi, watu wanakula bange mno. Kwa hiyo watu wanakuwa kama wana afya ya akili. Lakini pia msongo wa maisha, hakuna kazi, hakuna nini. Hapo hapo tena kuna mtu anamchanganya na kazi hakuna, kipato hakuna, maisha magumu, mtu anapata depression, anapata msongo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi, mafundisho, maisha magumu, watu hawafahamiani, wanaanza kupendana bila kufahamiana.
Sawa. Una lipi la kumwambia kijana wako Masanja kwa hiki ambacho kinaendelea kuhusiana na?
Kama ni kweli, maana sina uhakika, kama ni kweli cha kumwambia ni kwamba asisikilize wapita njia. Wengine wote hao ni washabiki, mechi ni yeye na mke wake. Hata kiwanjani ukisikiliza washabiki hutacheza mpira. Toa kocha huyo, muingizie hata danadana hawezi. Kwa hiyo wala simpe shida yeye, yeye asonge mbele na mke wake. Wapita njia ni wengi, watasema mengi. Na wakati mwingine yeye anajulikana, kwa hiyo anapata nafasi ya kuonekana. Kwa hiyo mimi nafikiri yeye na mke wake ndo anafahamu nini kinatokea, wasonge mbele kama wao. Ndoa ni ya watu wawili tu, na mtu wa tatu ni Mungu. Wachungaji ni mashahidi tu. Hawa wapita njia hawa ukiwaruhusu mtu wa tatu kwenye ndoa, ndoa inakufa. Ayo wahisia wa kweli mtu wa tatu. Wenye ndoa mara nyingi hawagombani, kuna mtu wa tatu anajipenyeza. Ndio maana Bustani Eden katika Mwanzo sura ya 3 anasema huyo nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni. Adamu na Eva walipomruhusu mtu wa tatu aingie pale, ndio mwisho wa ndoa yao, wakafukuzwa mbele ya uso wa Mungu. Kwa hiyo hao wabaki kama wao. Kama wamekoseana wao watasameheana kama ipo, wakisameheana sisi wapita njia washabiki tu. Ukiwasikiliza na ukitendea kazi maneno yao, hiyo ndoa inakufa. Na sio Masanja tu, hata ndoa nyingine za kawaida zote mtu wa tatu hakosekani. Lazima watu waingize vurugu. Wanatamani kuona mnaishi kwa shida. Mkipendana wanasema amempa dawa.
Mkifarakana ndio vizuri kwa wanadamu. Yaani mambo ya ajabu kweli. Hawahurumii hata watoto ambao wakiachana watapata tabu, hawahurumii. Hapati kitu chochote, hapati faida yote, lakini anashabikia. Unaona? Na hii ndio shida washangiliaji. Ukiwasikiliza washangiliaji kwenye mpira uchezi. Toa huyo hajui, hawezi kupiga pasi, wewe endelea kucheza tu, kocha ndo anajua. Kocha wa ndoa ni Mungu, ndo anajua umekosea wapi. Kama atawatoa, hao wengine washangiliaji tu. Na wengine hata hawajui vizuri wanasema tu. Kwa hiyo hao usiwasikilize washangiliaji, wewe unasonga mbele na mkeo na mumeo. Ndicho ninachoshauri mimi.
Sawa, tusipotezee muda, tukuruhusu uendelee na majukumu mengine. Ila sasa swali langu la mwisho linaweza likawa swali na tutataka maoni yako. Kwa mwanaume ambaye yupo kwenye ndoa, huenda amejidhihirisha na kujua kwamba, tufanye labda kwa mwanaume au kwa mwanamke ambao wapo kwenye ndoa na amejidhihirisha kwamba mke wake au mume wake amechepuka, una lipi la kuwaambia ambalo linaweza likawatia moyo na wakaweza kusahau na kurudi kuendelea na maisha ya kawaida, ukiwa kama mchungaji, nabii, mtumishi wa Mungu?
Unajua wakati mwingine kuchepuka kuna sababu, haiwezekani hivi hivi. Lazima ujiulize, mimi nina mchango. Watu wengi tunashindwa kujiuliza, nina mchango kwenye mchepuko huu? Mtu hawezi kuchepuka hivi hivi. Wanawake na wanaume ni waaminifu sana wakioana, kuna sababu. Sasa msishughulikie matawi, shughulikieni shina na mizizi. Nini tatizo? Ndio kitu cha kwanza huyo. Ziko watu wanawake waaminifu sana wanachepuka. Sasa kuna matatizo wakati mwingine ndio wanachepuka hivi hivi, hawezi kuchepuka. Watu wanaogopa kuuawa, watu wanaogopa kufa. Na mtu kuchepuka mpaka uthibitishe mambo ya kufumania, mpaka uthibitishe. Mtu hana nguo kabisa ndio umefumania. Sio mkuta sebleni amevaa bukta, pengine ameshikia jasho, amevua hata sebleni kwako, utasema nimefumania pale, amepata jasho. Ule sio uthibitisho. Nimemkuta na bukta sebleni, pengine amesikia jasho, akaona kwa rafiki yake, shemeji yake. Uthibitisho wa watu amechepuka ni mgumu sana, kwa sababu ni mambo ya siri. Kwa kusikia tu usichukue hatua yote, songa mbele. Mambo ya mahusiano hayajifichi, yatakuja wazi. Lakini ikitokea jambo la kwanza la kujiuliza, sina mchango katika hili jambo. Ndio maana walimpeleka mwanamke mzinzi kwa Yesu. Yesu alijua wale wengine wana mchango. Wengine walimtaka pale kumfanya demu kakataa, ndio amempeleka kwa kisasi. Wakasema huyu tumemkuta amezini. Yesu anawaangalia, huyu mwanamume aliyezini naye yuko wapi? Akawaangalia haya, akaona wengine walimtaka pale, akawakataa. Wakaona hapa hapa akadundwe mawe, potelea mbali afe, kisasi kile. Kwa hiyo mnapoana, mnapendana, mnaelewana, mchepuko unaanzia wapi? Pa kujiuliza. Msiangalie ule mchepuko, angalia we ambaye hujachepuka una mchango umesababisha huko, kuna mlango umefungua. Ni vitu vya kujiuliza kwanza kabla ya kumlaumu mtu amechepuka. Sababu ndoa nyingine ni hasira, ni magomvi tu wakati wote. Na sasa mtu anakosa amani, akienda mahali anapokelewa kwa shangwe, kwa nini asiondoke? Mtu anazungumza naye vizuri, mtu humtunzi. Kuna mtu anampa hela ya kutosha huyo, anamtunza, na wewe ukirudi unakula bila kuuliza. Kuku mtamu huyu, kuku mtamu kapewa na nani? Nakuona wewe zuzu, anaendelea na maisha yake. Mwanamke kelele, akienda kwenye baa anapokelewa kwa shangwe tangu mbali, wao, anapigwa busu zote, am am am. Wewe akirudi nipishe nipite, vurugu tupu hujui. Nyumbani kama mahabusu, mbishi, utafikiri kuna mashindano ya ubishi. Kila unachoambiwa unabisha. Anaenda mahali anasikilizwa. Mwanamume anapenda kusikilizwa na mwanamke anapenda kusikilizwa. Kuna vyanzo vinatengeneza michepuko rafiki, sio hivi hivi. Kwa sababu huyu mwanamume anayekuoa amefuta wanawake wote duniani, akakuona wewe mali kuliko mwanamke wote ule. Na huyu mwanamke anayekubali kuolewa naye amefuta wanaume wote duniani wote, wengine wana fedha amewakataa. Sasa ule mchepuko unaanzia wapi? Hatuhalalishi mchepuko, hatukubali mtu anayechepuka, lakini una mchango, kuna mlango umefunguliwa. Tusigombane na mchepuko, hayo ni maji tu yanatiririka kwenye mfereji. Tuitafute chemchemu iliyotengeneza mchepuko. Inatokea wapi? Una maneno mazuri wakati wote, wakati wote nakuwa mtuhumiwa tu, natuhumiwa kila anachofanya, hakuna maneno mazuri. Hiyo tabu nyingine. Tunahitaji watu waangalie wamefungua mlango wapi, wafunge mlango unaosababisha michepuko, milango inayosababisha mafarakano, waifunge hiyo milango.
Nyuma ya kamera, kabla kamera hazijawashwa, uliniambia vitu ambavyo anapaswa kufanya kijana. Ulivitaja vitu vingi, lakini ukasema asiwahi kuoa. Kwa nini kijana asiwahi kuoa?
Kama zamani hakuna shule hakuna nini, miaka 18 unapewa mke. Sasa hivi kuna masomo, watu wamalize form 4, kama inawezekana Mungu bariki aendelee na masomo. Lakini pia zamani unapewa mke, unapewa na shamba. Siku hizi mashamba yenyewe kwanza hayapo. Lakini pia maisha yamebadilika, lazima ujiandae kidogo. Kuoa kwa kijana wa kiume ni kubeba wajibu. Mkiwa peke yako unaweza ukanywa soda na andazi ukalala. Ukishaoa wallet yako inaisha tu. Kuna mtoto, kuna wageni wanatembelea, kuna wakwe. Kwa hiyo unaanza kuzaa watoto, umepanga chumba kimoja, unahitaji vyumba viwili. Kwa hiyo ujipange. Na kujipanga kwenyewe sio mpaka uwe na fedha. Wekeza kwenye ardhi. Ardhi bado ipo Tanzania. Wekeza chikichi, wekeza miti, wekeza kila kitu. Jiandae kwa safari ya baadaye, upande ujana wote uzee. Kwa hiyo unahitaji kujiandaa. Lakini pia umri wa kuoa, wewe miaka 23, 24 unaoa nani? Unaoa, unajioa. Unakuwa kama nyau, kaoa lakini hajui kama mwanamke. Kwa hiyo jiandae vizuri, andaa maisha alafu ukomae. Kuendesha ndoa zaidi ya kurusha ndege ya kivita.
At least miaka mingapi kijana aoe?
Miaka 27 kijana na 27, 28, mwisho 32, 33. Ukioa ukiwa na miaka 40, hata watoto watakukataa. Wakiitwa shule wanakataa kupeleka baba mzee, wanamuita babu. Wanakutoka sebleni, wewe umelala sebleni. Hawajamaliza vyuo na wewe umestaafu, ada inakushinda. Mwisho utakufa na depression. Miaka 27, 28 oa. Hata kama una hela, kaeni pamoja kwa amani. Pangeni mipango pamoja. Maisha ni mipango. Pandikiza ujana wote uzee. Mimi siku zote nalia machozi. Vijana maisha bado yapo. Kuna kijana hapa nimekaa naye alipanda miti miaka mingi Iringa. Sasa ana trekta mbili. Miti tu. Hamwagili maji wala hatii dawa. Ana trekta mbili na analima mpunga, anapata mpaka gunia 1000 leo hii. Juzi nimemwona anahangaika kukopa trekta lingine, hajamaliza hata degree. Bosi mkubwa na anaajiri watu. Ameenda Rufiji huko kwenye bonde amenunua ekari 50. Anaenda kulima mpunga pia. Kwa hiyo lazima kuthubutu, lazima kupambana kwenye ujana huu. Inawezekana. Tanzania ardhi ipo. Nyerere alisema twende, tunahitaji mambo manne Mwalimu Nyerere: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Aliona mbali. Ardhi bado ipo. Mimi pale kwangu napanda michungwa, napanda kila kitu, napanda minazi kwenye soba house yangu Kibaha, nitavuna nazi. Nikipanda minazi 200, hata kila miezi mitatu navuna nazi 30 30 kila mmea, na hali maisha yanaendelea. Kwa hiyo nataka kijana ajiandae na akomae kwenye umri wa kuoa. Hata msichana akomae. Usimuone msichana wa miaka 22, 23 bado mtoto, ndoa hazidumu hizo. Hajachuja maisha ya wanadamu. Atalisha kiburi, hamtakaa pamoja. Wewe miemuko tulia na miemuko, pambana kwanza. Miemuko itulize, unaweza kutuliza, unayo nguvu. Ni kama vile unavyotamani simu. Kwa hiyo unaenda kuichukua pale mpaka unatafuta hela ndio ukanunue. Kwa hiyo hata miemuko komaa nayo. Fanya mazoezi, nenda gym, kimbia, acha mawazo hayo, songa mbele, subiri vita, subiri mapambano, utapata mke wako, lakini lazima ukomae. Sio unaoa kwa miemuko. Miemuko ikikusukuma kuwa ukae naye. Kwa sababu ilikuwa ni miemuko. Miemuko ikiisha, basi naona mke unamuona scraper, unaacha, unataka kuoa tena. Wewe utatuzalishia vitoto vingi visiokuwa na baba, ndio wanatutengenezea Nyau Road. Mbuzi Road, unaona? Unaona utatuletea matatizo ujue. Kwa hiyo tulia.
Sawa. Kumekuwa na ndoa nyingi sana za vijana ambazo tumekuwa tukishuhudia zikivunjika. Ndoa nyingi za vijana zinavunjika mapema. Pia tumeshuhudia baadhi ya vitu vingi sana ambavyo vinajitokeza kwenye ndoa za vijana. Ingawa watu hawakufikiria kwamba kwenye ndoa za vijana ambao ni watumishi wa Mungu huenda haziwezi kuingiliwa na vitu vya ajabu ajabu. Huko sitaki kufika. Nashukuru kwa muda wako.
Nashukuru sana. Asante sana, Mungu awabariki. Tanzania bila umaskini inawezekana, Tanzania bila magonjwa inawezekana. Vijana msonge mbele, hapana kukata tamaa, pambaneni. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. Kazi, piga kazi kwa nguvu, unakata tamaa.